Kutusalamia sisi na tukaribishie naibu wa rais. Karibu sana waziri.
Asante sana Mheshimiwa Chelugui, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Waheshimiwa Chelugui, Seneta rafiki yangu Mandago na viongozi wenzangu, vijana na wamama ambao wamehudhuria kikao hii, amjambo. Chamgei. Bwana asifiwe. Onge katika kele chamgei. Okata komie, mongen ng'alek chekakemwochi kakelecho sichop ng'alek eng yu. Ngomwa kata komie bas alen the other here. Your Excellency, I want tuko na ndugu zetu hapa walikuwa wameteuliwa kama CAS. Niko na rafiki yangu pale Kate Waruguru. Simama Kate, usiwave kwa umati. Maya lakwana maya. Huyo hapa ka. Alafu pia tuko na rafiki yangu Onesmus Kimani Ngunjiri, mzee wetu ako pale. Mzee mzuri na saa zingine anaongeza matata kidogo, lakini kawaida ya siasa namna hiyo. Kwa hivyo, Your Excellency, I want to thank you for nafasi hii tumepata kuja hapa wakati tu wewe uko hapa, uko nyumbani. Nimekuja hapa nikiwa na mwaliko ya Mheshimiwa Ruto, na pia niliposikia unakuja, kama vile governor alisema, hakuna vile utakuja hapa nyumbani na nisikuja hapa kukukaribisha. Lakini ningependa kuambia watu wa Kesses, mlifanya vizuri sana kumchagua Mheshimiwa Julius Ruto akuwe mjumbe wenu. Hamkukosea anywhere na hakuna mahali inasahihishwa. Na mimi nasema hii, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa sababu huyu Bwana Ruto sijui kama anaishi ofisi zingine. Nilipata Davis Chirchir akaniambia anakaa kwa ofisi yake, lakini ya kusema ukweli anaishi kwa boardroom yangu. Huyu mtu ni msumbufu sana. Barabara sijui ya Kesses, barabara hii ingine ya Cheptire Chepkongo, sijui gani ingine. Sasa wacha niambie, niombee ruhusa watu ya Kesses. Mimi nimesikia mambo yako wewe Julius Ruto, enda ofisi zingine, wachana yangu. Nimesikia ile mambo umesema ya barabara. Na mimi nashukuru ameniita na alikwama kabisa, akasema mpaka akasema pesa yenye nataka mimi nikuje nitoe, akasema ulete na ulete kiasi hii. So nikamwambia sasa nitapata wapi? Akasema omba hata marafiki. He's been a very good friend and I want to thank Julius for the work he's doing. I really like this county because governor, senator, MPs wanafanya kazi pamoja. Huyu governor wenu is a fantastic friend of mine. Alikuja hapa akatangaza kwanza barabara itafanywa hii ya Cheptire Chepkong'ony, alafu akanipigia baadaye akasema sasa kwa urafiki yetu lazima barabara ifanywe. And I want to say that is the friendship we have. I like Senator Mandago. Amekuwa mzee, anaongea kama ingewezekana aitiwe mkutano yake aweze tu kuongelesha wazee ya community. Lakini Mandago usijifanye sana wewe ni mzee, si wewe sio mzee zaidi, lakini pengine umekaa na wazee. Very good people, very good friends of mine. Viongozi wa hii county nawashukuru sana, tunafanya kazi pamoja. Mimi ni resident ya hii county, mimi ni mtoto ya hii county, na maisha yangu hata ya kukaa kwa miaka mingi baadaye Mungu akinipatia, mimi ndaishi hii Uasin Gishu. Kwa sababu si mnajua sasa siombi kura huko tena, ni kazi tu tunafanya. Mimi nitakuwa hapa nikiwa kazi na nyinyi. So mkiomba hata tufanye barabara, mimi najifanyia mimi mwenyewe nikiwa mkaaji ya Uasin Gishu kuhakikisha barabara zetu. Hata hii barabara inapita hapa inaenda hivi, itaenda penye nitaishi baadaye mbele hapo, nitawaambia vile itakuwa. Lazima tutafanya pamoja tuhakikishe hii county imesonga mbele. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kuna mabarabara au viongozi wameuliza, kwa sababu hatuna wakati ya kutosha, nataka kuhakikishia kwamba ile ya Ngeria imalizie plateau. Tulifanya kwanza last year half, tumeweka hii the next half this financial year, tutamaliza ipitie plateau. Hii barabara ya hii yenye inapita ya hapa ya Cheptiret Chepkong'ony ni 7 kilometers peke yake. Hao viongozi wameniambia, nimetuma engineers wanafanya design. Kuna vile nitatafuta njia nisaidie hawa watu wapate barabara hiyo, kwa sababu ni kati ya ile constituencies waliwachwa nyuma wakati mabarabara ilikuwa inapangwa. Kuna barabara zingine pia yenye ina connect hapa ikipitia pale kwa Chepkonga iende HZ iende mpaka huko Flospa.
Akawe luget mahali kichenge chepkondok mamache amwa yu kinyekechobe barabara noto sikwo akoi ole kikure Biretwo huko chini ukiteremka uende Kerio Valley. Hiyo mambo yote ya barabara tumepanga vizuri. Your Excellency, Eldoret inaenda kuwa town kubwa. Tunataka Eldoret ikuwe dual kutoka pale mlango mpaka ifike kwanza Eldoret University ikuwe dual. Alafu baadaye tupeleke mlango mpaka Kapsabet na kutoka Moi University mpaka Iten. Choto 80 kilometers. Makimache tun kimache baada ya term nebo president nenyo kengen kele one of the policies they have succeeded with the deputy president is to make sure that that road. Saa hizi tumemaliza, tunaendeleza design iende mpaka Kapsabet ndio ndio what we can do. Your Excellency, ile kazi rais alinipatia na wewe kuhakikisha kwamba barabara ya kutoka Rironi ikuje Nakuru, ikuje Mau Summit. Sasa mimi nimeongeza, nimesema isibaki tu Mau Summit, tunafanya dual carriage mpaka Eldoret mpaka Malaba. Hiyo tuko kwa advanced stage. Unajua mambo mingi ukiongelelea mapema kuna wakora wanaenda kuingilia, lakini I am hoping that by the end of this year, beginning of next year, tukuwe tumemaliza hiyo, tuweke a legacy highway yenye itakuwa kubwa kwa dunia mzima, yenye itatoka pale Rironi mpaka ifike huko Malaba. Your Excellency, hizi kazi zote ni zenu. Mimi ni mfanyikazi, mtu ya mkono. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nimepitisha yale yamesemwa. Ninajua tuko na challenge ya budget. Nitaongea na hao waheshimiwa, kuna njia lazima tuwaonyeshe, watusaidie, tukifanye kazi pamoja, tukahakikishe kwamba makontrakta wote kwa Kenya mzima wamerudishwa kwa barabara, kwa sababu Your Excellency, I want to tell these people, tumefanya assessment juzi, ile hasara imetokea na mvua ya juzi imeleta hasara kubwa sana yenye bomoa madaraja na barabara. Tulifanya first assessment ikafika 30 billion. The second assessment yenye nina presentiwa Wednesday next week na agencies yote tatu inafika 40 billion. Hiyo mbali na kusema this year collection ya road maintenance levy imekuja chini by 11 billion. That is at the same time tuko na pending bill for development roads ya 165 billion. We have a serious problem that we must sit together, leaders in parliament, in executive, and every part of this country, including the citizens. If we want good roads, we must invest our resources where our mouth is. Tusikuwe tu wa kusema, lazima sisi tuketi chini tutafute hiyo resources kama tutaweza kubadilisha barabara zetu. Otherwise tutaongea na masiku zinaenda zinaenda. We must partner together, tusongeane pamoja. That is why, Your Excellency, I want to say here. Unajua mimi sasa nimeretire kwa siasa hii kalikali ya kina Mandago na mwanafunzi yangu huyu Cherargei na wengine. Hawa sasa wanaweka ile kali. Mimi nimeretire. Faida yangu ni moja tu, kusaidia wewe na rais kupitisha kazi yangu ya barabara na uchukuzi. Airport juzi rais amenituma this week. Hii week akiwa Amerika, mimi nilikuwa Riyadh huko Saudi Arabia. Tunatafuta njia ya kupeleka mzigo yetu kutoka Eldoret hapa, tupeleke horticulture kutoka Eldoret iende straight to Riyadh na Jeddah. Sisi lazima tufanye ukulima, na mimi nimeshaenda huko, tumeongea, tunafungua njia ya kubeba cargo from Eldoret mpaka Riyadh. Nyinyi mfanye ukulima ya juu, ili faida yenye hata ile pesa tunachanga saa hii, I hope these groups and these women mtaweka hiyo pesa kutengeneza good agriculture so that mimi nikifungua soko huko na mambo ya transport, nyinyi mmekuwa mmetengeneza kwa hapa kujenga hiyo. Hiyo ndio kazi yangu, naibu wa rais. Na mimi I am very proud to work with you, Your Excellency, because you are a very straight man. Tukiwa cabinet, tukiwa na mimi, wewe umesimama na mimi, even when some people accuse me falsely, you have been there with me and the president has been there with me. We have worked as a team. This is where we should go. Mimi sijui wajumbe wengi wameongea mambo mengi hapa mpaka nikashindwa where is the problem. I don't know where is the problem is. Kazi yetu ni kufocus kusaidia rais na naibu wa rais kujenga nchi. Na usiogope wewe, Your Excellency, sina uwezo kukuadvise, lakini wacha niseme kidogo ile nilipata in the last 10 years. Usiogope kupigiwa kelele. Kama hutapigiwa kelele, ujue kiti yako ni bure. Lakini kama kiti yako ni tamu, lazima watu wakuwe wanang'ang'ania, wanataka hiyo utamu yenye wewe unasikia kukalia hiyo kiti. Unajua wana watu wengine wakiona mtu anaitwa tu Your Excellency, anataka hata kuitwa tu Excellency itoshe. Wewe usiogope, focus. And I'm saying this, naibu wa rais ambaye saa hizi ndio rais, alipokuwa deputy president from 2013, He went through many things, hata yenye wewe sasa hujafikia many things. Wewe unafikiria huyu Ngong mwenye anasema hapa oh, tutachunga rais. Huyu alilima rais 2013, 2017 alikuwa mkali. Lakini unaona sasa anaimba wimbo ya Musa na kondoo ya kusema turudi ndani. So the people who are even making a lot of noise could be your best disciples. I want you to focus in helping the president, helping us cabinet secretaries. You chair your meetings very well in our committees. We have confidence in the work you do and we want all of hata mimi. Sasa wewe naibu wa rais, ni kwa heshima saa mimi saa hizi nikiwacha kazi yangu nifuate hii maneno ya Cherargei, nitafanya kazi kweli? Lakini yeye anapika, akipata mimi anafurahi sana, anajua wao watu watapika makofi. Lakini mimi I have to be focused kufanya ile kazi inapeleka sisi mbele. Sisi tushikane, nchi yetu iende mbele, rais na naibu watuongoze ili nchi yetu isonge mbele. Ama mnasema nini watu wa Uasin Gishu? Kwa hivyo kwa hayo na mengi, nataka sasa tusimame wote tupige makofi ya kilo tukaribishe naibu wa Makofi moja. Naibu Rais Rigathi Gachagua ahutubie na asaidie kazi hii.